Hizi wanahubiri kwenye fellowship, kwenye mikesha, kwenye nini, wanatafuta maiki za akina Mgogo. Tukizembea tunanyang'anywa. Na mimi nawaambia hanyang'anywi mtu, na wewe utapewa maiki yako. Ndio maana hapa tukipewa nafasi tunahubiri kama tunakufa kesho. Kwa nini? Tunaogopa sabu. Vibao vitanyenyuliwa in out, vinapigwa. Kuna wachezaji wamecheza muda mrefu kama kina mzee wangu hapo. Kwa nini? Kocha Yesu Kristo amemwona mzee kiwango chake hakishuki, atacheza mpaka dakika 90. Kuna mwingine utacheza 5 out, unaanza kupiga mateke maji, hutaki kutoka. Sasa tukuache tu, unaendelea unapiga vyombo vyombo, wenzi hapa tunataka kombe, kanje. Kwa hiyo ukiringa benchi linakuita. Mungu akikupa nafasi kokote kanisani, fanya kama unakufa kesho. Na huduma zingine hazijulikani. Namaliza kwa kusema zingine hatukifanya hulipwi, hakuna anayekutambua. Maana zipo huduma zingine kama za kwetu hizi bwana, zina bahasha hizi bwana, si ndio mchungaji? Ukihubiri sisi za kwetu zina bahasha, mnatutunza, mnafanyaje, lakini wangapi waliwahi kumpa pesa fundi mitambo? Wangapi waliwahi kusema nimebarikiwa na magitaa haya, nimbariki wapiga vyombo? Mnabaki tu kutikisa vichwa. Mnafikiri wale watu mashati yanachakaa, vidole mpaka vinaota sugu. Wewe unasema nimeisikia baba lizimu, nimeisikia. Unafikiri inakuja yenyewe. Hakuna anayewatia moyo, hakuna anayesema nashona suti kwa ajili ya mafundi mitambo, nashona suti kwa ajili ya wapiga vyombo, nashona suti kwa ajili ya waimbaji. Na mimi nasema fanya kazi. Tena hizo huduma ambazo hazina bahasha zina thawabu kubwa mbele za Mungu. Wakati mwingine sisi tunalipwa hapa hapa, mnavyoshangilia namna hiyo, kichwa changu. Lakini kuna huduma zitambuliwi na mtu. Waangalia nyewe wanakwaya, tangu umeanza kuimba uliwahi kulipwa? Lakini nataka nikwambie, Mungu anakulipa, sio direct, indirect. Mungu anakulipa. Ndio maana shangaa unaomba kazi mahali wanakupa, unaomba sijui wanakupa, uwe nini wanakupa, unaweka kaduka kako pembeni kwenye kona, Mungu analeta wateja. Afya yako huugui hovyo hovyo, ugonjwa ambao wenzio wanalazwa, wewe kwa panado unatembea, wakati wenzio wanachoka, Mungu amekutia nguvu. Ndio maana unaona hata waimbaji wengi hamuzeki. Ndio mkiimba hapa watu wanafikiri wasichana. Tunamuona dada yangu, tunaweza kutuma application. Hapa dada jamani, nafunua mafunuo. Unakwambia ishafunuliwa tayari. Wako watu ambao ukimwangalia kwenye kwaya unaweza kufikiri katoroka form 4. Lakini kumbe kabibi na wajukuu. Mungu amekapa mwili wa neema kama ofa. Kazi zake haraka. Angalia waimbaji wote walikuwa wanaimba kwaya wameacha, walivyokongoroka. Wamekongoroka mpaka unawapotea. Amen. Haleluya. Simama. Tutataja kidogo sifa moja kesho ya unyenyekevu ili ujipime kama unayo au huna. Amen. Alafu tutataja na sifa ya pili ya ambayo inapaswa uwe nayo ili uweze kuishi na viumbe wanaitwa wanadamu. Hebu niambie, kama Mungu ameweka unyenyekevu ndani yako, kuna mtu atakusumbua? Akikutukana unaambia okay, sawa. Wewe ng'ombe, naambia okay, mimi najifahamu, ng'ombe namfahamu na mimi najifahamu, nyumbani nina kioo, sina mapembe, sina pua kama ile, sina kwa hiyo wewe ndio inabidi tukupeleke India ukafanyia operation ya macho utofautishe mtu na ng'ombe. Kwa mimi nina amani. Hamna kupaniki. Mimi ng'ombe. Ina maana na wewe mwenyewe hujijui. Mpaka unasubiri watu wakwambie wewe nani. Amen. Mnyenyekevu hasumbuki. Mnyenyekevu anajitambua. Mnyenyekevu hapambani na watu. Mnyenyekevu hashindani na mtu yeyote. Yeye anajijua kabisa, Mungu alichoweka ndani yangu amenipa. Siwezi kulinga, siwezi kufanya chochote. Yeye ndiye amenipa nafasi hii. Hebu weka mkono wako kifuani.
Sema, Bwana Yesu, ninaomba moyo wa unyenyekevu utawale kwenye maisha yangu ili niweze kuishi na wanadamu hawa. Peke yangu siwezi, kwa msaada wako nitashinda, nitaishi nao bila shida yoyote. Nisaidie Bwana, saidia maisha yangu. Nimeteseka sana, nimeumizwa sana, lakini kuanzia leo naomba moyo wa unyenyekevu ukae kwenye maisha yangu. Baba nisaidie, uwe msaada kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwamba unaenda kunisaidia. Mshike mkono jirani yako wa kushoto na wa kulia, waombee moyo wa unyenyekevu kwenye maisha yao. Omba Mungu aweze kuwasaidia kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya moyo wa unyenyekevu ambao Baba umeamua kuweka kwetu. Tuone utukufu wako e Bwana, tuweze kuishi na wanadamu hawa, tuweze kukaa nao salama. E Mungu, tubariki wanao, tubariki Yesu Kristo, tukaione neema yako, tukauone mkono wako, tukaione nguvu yako ikiwa pamoja nasi. Wabariki wote walioingia kwenye semina hii, usimwache hata mmoja. Badilisha msimamo yao, badilisha maisha yao, kaweke moyo wa unyenyekevu, roho ya ugomvi na magombano vikaondoke ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, mizimu na mapepo vianda moyo wa unyenyekevu, moyo wa kukuabudu wewe, moyo Bwana wa kuheshimu watu wengine. Baba, asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Achilia neema kwenye maisha yetu Baba, tukaishi kwenye moyo wa unyenyekevu. Asante kwa sababu Mungu unatupenda. Kesho tena utupe nafasi tuje tukuabudu Bwana Yesu, tukauone utukufu wako, tukaione neema yako, tukaione nguvu yako, ukawe upande wetu mwaminifu, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Wote tuseme amen, tuseme amen. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Mungu wetu aishiye milele. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema Mungu anisaidie kesho niwepo tena? Mungu akusaidie uwepo tena. Amen. Ailinde afya yako, alinde mambo yako, kusitokee misiba wala magonjwa wala vifo, ili Mungu akulete tena umalize hizi kanuni saba. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.